Amen, amen, amen. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ukamilifu na fadhili zako zilizo nyingi. Mimi niliyekuja hapa ni mwanadamu tu, lakini wewe Mungu ambaye umenibebesha kusudi, ndio sababu ya mimi kuwepo mahali hapa. Kwa wanadamu wanaweza wakaona nimepungukiwa, lakini najua uliloniambia kwa ajili ya kundi hili, nami sitaki kukaa kimya, nataka kulisema. Jitwalie utukufu katika hema hili, wala si mwanadamu bali wewe. Enea peke yako, tawala peke yako, fanya jinsi upendavyo, Roho Mtakatifu. Sisi wote ni wanafunzi wako na watoto wako, sisi wote ni zao la ahadi yako. Baba, asante. Wakati naendelea na somo, aliye mgonjwa akapone, aliye mhitaji akabarikiwe, aliyekata tamaa inuke tena. Mungu kamfurahishe mtu mmoja leo. Sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Nipe kusikia nachopaswa kusikia, nione nachopaswa kuona, na nitende nachopaswa kutenda, katika jina la Yesu. Celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tukae sasa. Siku yetu ya tatu. Leo tutaandika kidogo. Andiko la kwanza ninalotaka tulifahamu ni kuhusu maisha ya wenzetu katika familia ambao kuna hali imeingia ndani, tunaita Waswahili tunaita hofu, si ndio? Hawezi kulala usiku. Kwa kadiri wewe ambavyo ukiingia tu ndani unapata usingizi, kuna mwenzako ana miezi hajawahi kupata usingizi. Na sio kwa sababu hana usingizi, lakini kuna hali fulani inamtetemesha. Kwa anahisi hata akifumba macho ile nguvu ya uharibifu itamjia, au mawazo mabaya. Sijui kama mnanielewa. Hawa watu wapo kwenye familia, sema wapo kwenye familia. Na ninachozungumza hiki ni kwamba unaweza usijue. Unaweza usifanyaje? Na wengine ndio maana saa 8 usiku anaamka anakwenda kufua. Saa 8 usiku anadeki. Ukimuuliza vipi, anasema asubuhi nataka niamke kazi ziwe zimepungua. Ni kwa sababu akilala anahisi ile hali inakuja. Akilala anahisi lile likitu linakuja, au wazo fulani linamdisturb, hawezi kulala. Mungu amenipa neno kwa ajili ya watu hawa, ili neno hili nitakapoliachia waende wakapate usingizi na watalala vizuri. Haleluya. Kwa nini ni muhimu ulale kwa amani? Ni kwa sababu kuna ndoto lazima uote. Kwa nini nasema ndoto? Ndoto ni platform, ni eneo zuri Mungu ameandaa umsikie pasipo mtu mwingine kusikia, uone pasipo mtu mwingine kufanyaje. Ndio maana hata mkilala kitanda kimoja hamtaota ndoto moja. Mungu amejitengea. Sasa ukiona ndoto zako ni za maruerue, ukiona ndoto zako ziko hivi na hivi, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ndani ya ndoto uone. Ndio maana Habakuki anasema ukishaota iandike sasa, kwa sababu si kila aotaye ndoto ana uwezo wa kufasiri ndoto. Kuna mtu anaweza akaona tu kila siku nikilala naona napikia uji mtoto, alafu yeye ameishia napikia uji mtoto. Halafu kuna mwingine ndio Yusufu kazi yake kufasiri, ndio Danieli kazi yake kufasiri ndoto. Atakwambia ndoto yako maana yake ni hii. Sasa kwa nini ni muhimu tulale kwa amani? Ni kwa sababu ni eneo lingine Mungu anaenda kukuonyesha ulimwengu ambao ukiwa macho hautauona. Sasa ndio maana andiko hili, kama ulikuwa upati usingizi, Mungu anasema utalala. Ayubu 11:19.
Ayubu 11:19.
Ndio.
Tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako.
Kuna watu wanalala Lakini wana hofu. Ndio maana usiku anaanza kuwa na series za movie za kikora. Unadhani kalala, kumbe anaangalia watu wanapigana. Sasa amebadilika, macho yamekuwa mekundu. Mwezi wa tatu hajalala. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kuna kitu kinamtia hofu. Kuna kitu kinamtia hofu. Ngoja, kuna andiko nitaliangalia lingine. Kitandani kwako, hata ukiwa usingizi haujaja, lazima uwe umerelax. Kwa sababu kabla ya usingizi kuna kutafakari. Kuna kutafakari future yako. Kuna kutafakari hatima yako. Na kitandani ni eneo tengefu la Mungu, anasema utafakari pale. Mungu akishaelekeza eneo, hauwezi kulidisvalue ukasema no, nitaenda eneo lingine. Ni vema ukaisikia sauti ya Mungu na ukatii. Ndio maana simba ana nguvu sana, na simba hakosei, kwa sababu kulala na kupumzika ni sehemu ya maisha. Almost 80% mpaka ni ngumu sana kumuona simba anahangaika tu. Simba ukiona anahangaika hivi, ujue na hahangaiki. In fact, akitaka kuwinda anaenda kwa tahadhari, anakamata anakula. Hauwezi kukuta kundi la simba linarukaruka tu. Kila anayerukaruka ujue ndio chakula cha. I am telling you. Kwa nini? Ana muda mzuri wa kulala, ana muda mzuri wa kulala. Sasa Mungu anatupa muda mzuri wa kulala na anatupa muda mzuri wa kutafakari. Ngoja nikupe neno la kutafakari, utaona. Hebu nisaidie Zaburi ya 4:4.
Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia.
Unaona, sasa katika kitanda sio kupiga usingizi tu, lakini ni mahali pa kuponda word of God. Pondering ni hatari sana. Kuna watu wengi wanasema mimi nikiota nasahau ndoto zangu. Si ndio neno linakusaidia? Kwa sababu gani? Hata katika maisha ya kawaida, kama mzazi anakutuma kitu halafu haukuwa makini katika kusikia, unaweza ukakimbia ukafika dukani. Mungu akisema neno ni vema sana ukatii. Tafakarini vitandani mwenu na kutu. Siku yako haiwezi kuisha kwenye meza ya chakula. Siku yako haiwezi kuisha kwa kuangalia taarifa habari. Siku inaisha baada ya kutafakari jinsi ilivyoanza mpaka saa umeingia kitandani. Kwa hiyo ukiingia kitandani, kitu cha kwanza review, rudi nyuma. Kwa nini alinijibu kwa ujeuri? Na usijenge kisasi. Asubuhi tulia. Kwa nini ndoto imefika mpaka hapa alafu nimesahau? Pata kama dakika 10 kitandani, halafu utaona zile kumbukumbu zote zinafanyaje? Zinarudi. Zikisharudi, Habakuki 2:2, andika ndoto. Mpaka Mungu anasema andika, maana yake anajua kuna kusahau. Unaweza kumwendea mtu akufasiri halafu kaambia nimeota ndoto lakini nimeisahau. Sasa uwapate kina Yusufu wakusaidie. Si kila mtu ni Yusufu. Wengine anajua kufasiri lakini hawezi kwenda mbele kuijua ndoto yako uliyoisahau. Hii imegawanyika. Kuna ambao hawapati usingizi kwenye ile Ayubu 11, na kuna ambao wanadhani kulala ni ili kuisubiria kesho. Hatulali ili kusubiria kesho. Tunalala ili jambo fulani tulifahamu kwa picha ya uwazi zaidi. Nikilikosa kwenye kutafakari nitalipata kwenye ndoto. Kwa hiyo rudi sasa ile Ayubu. Tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Kuna mtu kilala unasikia mawe yanatupwa. Kuna mtu kilala unasikia milio ya paka wa ajabu. Kuna mtu kilala unasikia mtu anakuita. Kuna mtu kilala kitanda chako kinakuwa na wadudu usiowaona, unapangusa tu mpaka asubuhi. Kuna mtu kilala unaogopa na kuzima taa, unadhani lile ni kitu linakuja tena. Utalala wala hakuna kukutia hofu. Ukilala katika utaratibu huu, kabla ya kulala meditation, alafu unapata usingizi, hakuna wa kukupa stress. Halafu unaamka asubuhi na dakika 10 za kutafakari, watu watakutafuta nakwambia. Kuna siri katika kulala. Sio tu kubadilisha masaa, sio tu kubadilisha siku, lakini kuna namna Mungu anatafuta. Hivi mnafikiri Adamu asingepigwa usingizi angempata mke? Kuna vitu ni mpaka ulale, ukiamka unaamka na historia mpya. Maana ni Mungu asemaye kilio kinadumu usiku kucha, lakini asubuhi. Kwa hiyo lazima kuende na frequency zibadilike. Hata kama una uchungu usiku, tafakari neno la Bwana ya kwamba mbona nikichunguza huu uchungu ni kitu tu kimekuja. Halafu nasema lakini ninachojua Mungu, siamki nao huu uchungu. Siamki nao huu uchungu.